Na tukiangazia mengine ni kwamba wenyeji wa vijiji vya Ngecha, Kabuku na Manjiri wanateseka kwa kukosa maji licha ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuwapa bomba la maji. Hii ni kutokana na mgogoro baina ya makundi mawili yanayozozania usimamizi wa mradi huo. Mtafaruku huo unasemekana kutokana na hatua shirika la umma linalosimamia maji linalodai kwamba halikuhusishwa na kuwapa kutoruhusu usimamizi wa maji kuchukuliwa na serikali ya Kiambu. Shirika hilo linataka serikali ya kaunti ya Kiambu kubeba mzigo wa madeni ya shirika hilo iwapo inataka kusimamia mradi huo. Mradi huo ulianzishwa na serikali kuu chini ya mpango wa Benki Kuu ya Dunia ili kuhakikisha kwamba wenyeji wanapata maji safi.
Tangi ni ya serikali ndio imejenga, wako na tangi zao. Ukiziangalia pale juu utaziona ziko tatu. Walikuwa wamefanya kupeana maji kwa miaka yote na hatuna shughuli nao, lakini maji ya serikali wanazuia kwa nini?
Wanasema wamepewa ni county government ya Kiambu na ni yao, so wanasema hawatarudisha ile tank.
Haiwezekani. Hata teknoloji gani mukilete haitafanya ikiwa hii tangi hatiwawetwa 60 to 80 feet.
Kama ni tangi itatumika, sisi tutawapatia maji yote walani, lakini lazima kwanza wenye tulipatia, walitupatia pesa tukachimba a new borehole, lazima tuwaeleze tumewachana na maji.